Na mtazamaji, uhali gani? Shukran kwa kuchagua runinga ya KTN News na kuungana nami ni kupasha yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, yapo mengi tuliyokuandalia. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambapo Rais William Ruto amesema hivi karibuni serikali itapendekeza mabadiliko katika sheria husika ili kuziba mianya inayohujumu vita dhidi ya ufisadi. Rais alisema watendaji watafanya kazi pamoja na mfumo wa haki jinai ili kuhakikisha kesi za rushwa zinasuluhishwa ndani ya miezi 6. Alisema haitawezekana tena kwa wafisadi kutumia amri kukwepa mashtaka au kucheleweshewa haki. Aidha, rais aliwakabidhi hundi ya shilingi bilioni 1.7 wavuvi wa kaunti 5 za eneo la Pwani kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo ulio kwenye eneo la Mkomani katika kaunti ya Mombasa. Hafla hiyo ilitwaliwa na siasa kufuatia kujumuishwa kwa upinzani kwenye baraza jipya la mawaziri.
Mimi nimefika hapa na niko na hundi ya shilingi bilioni 1.7. Hiyo pesa bilioni 1.7 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties 5 ya hapa Pwani. Mimi nataka niwaeleze hawa ndugu ya kwamba pesa hizi tunataka zifikie wale wananchi 19,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha, waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha mapato yao katika sehemu mbalimbali.
Huu mradi usio wa mwisho, miradi mingi iendelee katika ukanda wa Pwani ili Pwani iweze kufaidika katika serikali tawala ya UDA. Mimi najua pia mambo mengi yamesemwa kule nje, na rais umezungumza na sisi na ukasema unataka kuunda serikali ya umoja wa taifa, na umesema utahusisha kila mtu ndani ya serikali hii.
Kushukuru tena pia kwa kumchagua ndugu yetu Mheshimiwa Hassan Joho kuwa waziri tena. Lakini vile vile pia Mheshimiwa Rais, tuna soldier wetu, mimi nikiwa mama na mwadmire sana dadangu Aisha Jumwa. Mheshimiwa Rais, mimi naomba, najua una reward. Najua una reward soldier wako. Mheshimiwa, usimwache nyuma dada yetu, shangazi wa taifa.